Hivi unajua mimi nashindwa kumwelewa mama kabisa. Kwa nini anatulazimisha tu against na kaka Rafael? 'Cause mimi sioni tatizo la Rafael kuchaguliwa kuwa msimamizi wa kila kitu.
Kwa mimi ninavyoona, mama hana nia mbaya, sababu anataka kila mtu apate haki yake. Anafikiri labda kaka Rafael anaweza kuja kutudhulumu baadaye.
Willy, hivi toka unakuwa na kujitambua na unavyomjua Rafael, unahisi anaweza katufanyia sisi kitu kama hicho?
No. Ni mtu mwenye upendo sana. Anamjali kila mtu. Humpa kila mtu nafasi ya kumsikiliza. Kama ikitokea akabadilika, labda hiyo sababu ni hicho kiti.
That's the point.
Yeah.
You know, mama alishajiwekea 100% kwamba baba ndo atamteua yeye kuwa msimamizi wa kila kitu. So, ilivyokuja Rafael ndo maana amekuwa curious. Lakini mimi sioni kama ni tatizo kwa sababu yule ni mtoto wake.
Ila unajua nini sister? Kuna muda naona kama mzee anazingua sana.
How?
Sababu huwezi kummilikisha kaka Rafael na kumwacha.
Unajua Willy, there is something hapa you don't understand. Baba anamjua mama kuliko sisi.
Ndio.
Inawezekana kabisa aliona mke wake hana uwezo wa kuzisimamia hizi mali. That's why akamteua Rafael afanye hiyo kazi. So there is nothing wrong with that.
Mimi naona hamna kilichoharibika. Sababu najua kabisa kaka Rafael hawezi kumdharau mama. Japo mama sasa hajapendezwa kabisa na hicho kitendo na ana mfundo wake mmoja kama unavyomjua mama yako. Mfundo mmoja.
Babu we, tajua mwenyewe. You know the thing, mimi as long as nakula, nalala, I have cash in my pouch. Hey.
That is my sister.
Kwa hiyo hata wakimweka mlinzi wa getini, mimi I don't care about that.
I know you.
Thank you. Think this calling.
Naona tena kumekucha.
Hey babe. Hi. I miss you too. Kuonana leo? Saa ngapi babe? Pale pale, sio? Okay, fine. Niache nijiandae kama dakika 10 hivi, then I'll be there. All right. Hey, Let me get ready.
Wapi?
What? My baby's waiting for me.
Lakini sister, hatujamaliza maongezi yetu bado.
I know. We will talk later.
Aha. Okay, I got you.